Kisha huyu amuuzie huyu mshirika wake. Hii ndo maana ya shufwa. Anasema shufwa fima lam yuqsam. Kisha akasema shufwa inaingia katika vile vitu ambavyo havijagawiwa. Lam yuqsam, havijagawiwa au havijagawa. Fa idha waqa'atil hudud fala shuf'at, lakini pale vitakavyogawiwa na ikawekwa mipaka haitakuwa shufwa tena, haitakubalika shufwa tena. Lakini shufwa ni vile ambavyo havijagawiwa kisha havijawekewa mipaka. Akatuletea hadithi hii, asema hadathana Musaddad, hadathana Abdul Wahid, hadathana Ma'mar an Az-Zuhri an Abi Salama ibn Abdurrahman an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alihukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam bishufwa, alihukumu katika shufwa fi kulli ma lam yuqsam, katika kila ambacho hakijagawiwa, katika kila ambacho hakijagawiwa. Fa idha waqa'atil hudud, itakapofanyika mipaka, itakapowekwa mipaka, wasurrifat turuq, na zikawekwa njia, fala shufwa, hakuna shufwa tena. Kwa maana kama ilikuwa ni ardhi, pengine ardhi ile ilikuwa ya watu wawili wanashirikiana, mmoja wao akaamua auze sehemu yake, kwa sababu anashirikiana katika ardhi hii, analazimishwa amuuzie huyu mshirika wake. Lakini kama tayari watakuwa wamegawana ile ardhi na wakaweka mipaka kwamba wewe sehemu yako ni mpaka hapa na wewe sehemu yako ni mpaka hapa, wakawekeana mipaka ile, hapo hakutakuwa na shufwa tena. Yani hata lazimishwa huyu mshirika ni lazima amuuzie huyu mshirika wake. Naam.
قال رحمه الله تعالى: باب عرض الشفعة على صاحبها قبل البيع. وقال الحكم: إذا أذن له قبل البيع فلا شفعة له. وقال الشعبي: من بيعت شفعته وهو شاهد لا يغيرها فلا شفعة له. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني إبراهيم بن ميسرة عن عمرو بن الشريد قال: وقفت على سعد بن أبي وقاص فجاء المسور بن مخرمة فوضع يده على إحدى منكبي، إذ جاء أبو رافع مولى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا سعد، ابتع مني بيتي في دارك. فقال سعد: والله ما أبتاعهما. فقال المسور: والله لتبتاعنهما. فقال سعد: والله لا أزيدك على 4000 منجمة أو مقطعة. قال أبو رافع: لقد أعطيت بها ب500 دينار، ولولا أني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الجار أحق بسبقه، ما أعطيتكها ب4000، وأنا أعطى بها 500 دينار، فأعطاها إياه.
Kisha kaeleza katika mlango huu uliofuata, babu aradhi ash-shuf'ati ala sahibiha qabla al-bay'. Mlango huu unaeleza kujulisha shufwa ala sahibiha, kwa yule anayestahiki ile shufwa, kumjulisha Ala sahibiha, yule anayestahiki ile shufa ambaye ni mshirika wake, yule ndo mwenye shufa. Kabla albai, analazimika amjulishe ile shufa kabla albai, kabla ya kuuza, amfahamishe mwenzake, bwana, mimi sehemu yangu nauza sababu nimeshirikiana naye, sehemu yangu nauza. Kwa hiyo amjulishe yule anayestahiki ile shufa, mustahiki wa ile shufa ambaye ni yule mshirika wake, kabla albai, kabla hajauza. Waqala Alhakam, nasema Alhakam, idha adhina lahu qabla albai'i fala shufata lahu, pindi atakapompa idhini kabla ya kuuza, fala shufata lahu, atakuwa hana shufwa huyu anayestahiki shufwa. Kwa maana kwamba kama yule mshirika wake amemfahamisha kisha akamwambia auza, uza tu, kwa maana amempa ruhusa ya kuuza, kwa maana hiyo atakuwa hana shufwa tena, kwa sababu yeye tayari ameshatoa idhini kumpa yule mwenzake. Kwa hiyo kama akiuza baada ya kuwa amempa ruhusa, atakuwa hana shufwa tena, kwa sababu ni yeye mwenyewe ametoa idhini. Waqala ash-Sha'bi, man bi'ati shufatuhu wa huwa shahid la yughayyiruha fala shufata lahu. Akasema Sha'bi, man bi'ati shufatuhu, yule ambaye itauzwa ile shufwa yake, yani alikuwa ainunua kwa njia ya shufwa na ikauzwa, wa huwa shahid, na hali ya kuwa yupo anashuhudia, analitizama lile tukio au ile tukio wakati linafanyika na yeye yupo, la yughayyiruha, kisha asiseme chochote, asilibadilishe kwa chochote. Kwa maana akamwambia wengine, mimi ndo nastahiki kwa sababu mimi ndo sahibu shufa, ndo mshirika wako. Asilibadilishe kwa maneno, akalibadilisha kwa njia yoyote ya kuonyesha kwamba yeye ndo anastahiki, akakaa kimya. Anasema fala shufata lahu, yule mshirika wake atakapouza atakuwa huyu hana shufwa tena, kwa sababu imeuzwa ile bidhaa au kile kitu kimeuzwa mbele yake na yeye anashuhudia, lakini hakusema chochote. Huyo atakuwa hana nini shufwa, atakuwa amenyimwa ile nafasi, atakuwa ameipoteza ya shufwa. Akasema katika hadithi, hadathana Al-Makki ibn Ibrahim akhbarana Ibn Jurayj akhbarani Ibrahim ibn Maisara an Amr ibn Ash-Sharid qala waqa'tu ala Sa'd ibn Abi Waqqas waqaftu ala Sa'd ibn Abi Waqqas fajaa al-Miswar ibn Makhrama fawada yadahu ala ihda mankibai. Nasema mimi nilisimama kwa Sa'd ibn Abi Waqqas, kisha akaja huyu Miswar ibn Makhram fawada yadahu ala ihda mankibai, akaweka mkono wake moja katika mabega yangu, akaniwekea mkono moja katika mabega yangu. Idh jaa Abu Rafi, ghafla akaja Abu Rafi maula nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye huyu ni maula wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika watumwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema ya Saad, akasema ewe Saadi, ibta minni baitayya fi darik. Akamwambia ewe Saadi, amemwekea mkono kisha anamwambia ewe Saadi, nunua kutoka kwangu baitayya, nyumba zangu mbili, fi darik, zilizopo katika nyumba yako, zilizo karibu na nyumba yako. Hapa wengine wakasema ilikuwa hizi baitayya ni nyumba mbili ambazo walishirikiana, ni nyumba mbili ambazo walishirikiana. Lakini baadhi kama Ahnafi, kama tutakavyoona, wao wakasema ilikuwa ni jirani, yani zile nyumba zilikuwa jirani.
Almuhimu kamwambia niuzie au nunua hizi nyumba zangu ambazo zipo katika au karibu na nyumba yako. Faqala Saad, Saadi akasema wallahi ma abta'uhuma, akamwambia na hapa kwa Allah mimi sizinunui. Faqala al-Miswar, Miswar akamwambia wallahi latabta'annahuma, utazinunua kwa njia ya taukid, wallahi utazinunua. Faqala Saad, Saad akasema wallahi la aziduka ala 4000, kama ndio hivyo basi sikuzidishii zaidi ya 4000 munajjama, zaidi ya 4000 ambazo ni munajjama. Munajjama kwa maana atakuwa anazilipa kidogo kidogo, yani bi aqsat, atakuwa anazilipa lakini kidogo kidogo. Munajjama au muqatta, hii ni kwa maana moja. Munajjama au muqatta kwa maana kwamba atakuwa anazilipa kwa aqsat, kwa maana kidogo kidogo. Tamlipa mwezi huu amlipe kadha, mwezi huu amlipe kadha, mpaka amalize kile anachotakiwa. Kwa hiyo akamwambia la aziduka ala 4000 munajjama au muqatta'a, kwamba nitakuwa anazilipa kidogo kidogo. Qala Abu Rafi, Abu Rafi akasema laqad utitu biha 500 dinari, mimi nimepewa dinari 500, 500 dinari, kwa maana dinari 500. Walaula anni sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimepewa dinari 500. Lau sikumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema aljaru ahqqu bisaqbihi, lau sikumsikia Mtume anasema maneno haya kwamba jirani ana haki zaidi kwa ule ukaribu wake, majirani ana haki zaidi kwa ule ujirani wake. Lau sikusikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ataitukaha, singekupa kwa hizo nne ambazo unataka. Bi 4000, ma ataitukaha bi 4000, singekupa kwa hizo 4000. Wa ana utiya biha 500 dinari, na mimi nimepewa kwazo 500 dinari, kwamba nimepewa dinari 500. Ndio singe msikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya, basi singekupa kwa hizo nne, sababu hizo ni ndogo na hizi nazopewa na mwingine ambaye ni ombali ni nyingi zaidi. Lakini kwa sababu nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljaru ahqqu bisaqabihi, jirani ana haki zaidi kwa ule ukaribu wake, kwa hiyo itakuwa haina budi. Fa ataha iya, akampa kwa hizo 4000, kwa hizo dinar 4000, lakini ambazo ni munajjama au muqatta'a, ambazo zitakuwa anazilipa kidogo kidogo, akampa. Anasema katika hili Ahnafi wao istadalla Abu Hanifa wa ashabu ala ithbati ash-shuf'a liljari. Kwa sababu hiyo katika madhhabu ya Ahnafi Alhanafia wao wanasema wanathibitisha ash-shuf'a hata kwa jirani. Yani wao wanaona hadithi hii ni kwamba huyu aliyezungumzwa hapa alikuwa ni jirani, yani jirani yake. Wa awalahu ghairuhum, lakini wengine wao waka tafsiri tofauti na hiyo, ala anna almuradu bihi, wakasema muradi wa maneno haya ashariku bilbina, wasema kwamba ni mshirika wa jengo, kwamba walikuwa wakishirikiana katika yale majengo yale, yani zile baitaya wote walikuwa wameshirikiana bina. Ala anna Aba Rafi kana sharik as-Sa'di fil baitain, kwamba huyu sharik au Rafi alikuwa ni mshirika wa Saadi katika hizi nyumba mbili, yani alikuwa ni mshirika wake, walikuwa wameshirikiana katika hizi Nyumba mbili. Kwa hiyo huyo alichokitaka yeye ni kwamba amuuzie huyu kwa sababu ndo ana haki ya shufwa. Alikuwa ana haki ya shufwa kwa sababu hizi nyumba mbili wanashirikiana wote wawili. Kwa hiyo yeye ndo ana haki zaidi kuliko kumuuzia mtu mwingine wa nje, hata kama anampa kiasi kikubwa kuliko huyu mshirika wake. Wadhalika daahu ila shiraihi minhu, na kwa sababu hiyo akawa amemuita, amemweleza ili akaweze kumuuzia. Daahu ila shiraihi minhu, ili akaweze kumnunulia au kumuuzia. Naam.